Mario baada ya kumsikiliza mwamba Fernando, basi hakutaka kabisa kuendelea kupoteza muda, akamwambia Fernando kwamba siku ya kesho waweze kufanya uvamizi. Palipokucha tu na makucha yake, basi moja kwa moja gari ya wauni ikatimba maeneo ya benki, kila mmoja katia super glue katika vidole vyake ili kutokuacha kabisa fingerprint katika maeneo haya. Mwamba Sebastian akapewa kitengo kule chini ya andaki, akawa ametangulia huko na wengine wote wakawa wamefuatia huko na kuingia ndani ya benki. Mzee Mario akapanda juu kabisa ya ghorofa huku akiwa na mzee mwenzake bana, wakafanya utekaji, lakini moja kwa moja huku Fernando pamoja na Alberto wao wakapanda upande wa chini kidogo, na hapo wakaendelea kuwateka watu. Wote kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hizo ndo kelele ambazo zilikuwa zinasikika, lakini kuna mlinzi mmoja ambaye anaonekana katika chumba cha CCTV kamera akapiga simu polisi. Mwamba Mario akamwagiza kishia kupaki pesa zote katika begi. Dakika kama 15 hivi jeshi la polisi likawa limetimba katika maeneo yale. Mwamba Fernando akamtumia mateka mmoja na kusema kwamba kama mtafyatua tu risasi basi tutaondoka na mateka hawa na kuwapiga risasi. Na kisha Mwamba Fernando akaingia na yule mateka ndani, akawataarifu wenzake kwamba hatua ya kwanza ya ukusanyaji wa pesa umesha kamilika, sasa wanaingia katika hatua ya pili. Lakini katika hii hatua ya pili, kwanza wakamnyang'anya simu huyu mlinzi aliyekuwa katika chumba cha CCTV kamera, kisha wao wakawa wameingia kule na kwenda kufuta picha zote za ushahidi. Lakini kisha wakawa wamebeba yale makabati makubwa sana yenye pesa ndani yake. Alberto kama kawaida ni mtaalamu wa kuweza kuyafungua haya makabati, akaanza kufungua moja baada ya jingine. Lakini huku nje ya benki watu wamejaa kibao tu, mateka waliopo ndani wana familia zao kumbuka, lakini pia vitengo mahususi kabisa vya kupambana na ugaidi navyo vilikuwa vimetimba hapa. Wakiwa huku ndani wanapachua kabati moja baada ya jingine na kutoa mapesa kama yote, lakini wakasikia kana kwamba kuna watu walikuwa wakitembea juu ya mapaa, wakagundua kwamba polisi huenda wako juu kabisa ya jengo. Na mara ghafla simu ya yule mlinzi wa kwenye chumba cha CCTV kamera na yenyewe ikaanza kuita, wakaipokea na wakaendelea kuongea naye taratibu tu, lakini kumbe Fernando alikuwa amempatia huyu jamaa anayeongea na simu kitabu. Hiki kitabu kina namna zote za kuweza kuongea na maafande. Kwa lugha nyepesi, ni kitabu ambacho kinaweza kikasababisha maafande wakaendelea kuongea tu katika simu, kitu ambacho kikazidi kuwavutia wao muda na kufanya tukio lao la uhalifu. Mario akawaamuru polisi kuwatoa polisi wote ambao wako juu kabisa ya paa, la sivyo wataanza kuwaua mateka mmoja baada ya mwingine. Kapteni akawa amekubaliana nao, lakini aliwaagiza masniper kukaa kidogo jirani ya hii jengo ambazo ziko jirani na hapa katika benki. Kapteni akauliza ni nini kikubwa ambacho mnakitaka, lakini Mario akasema kwamba anahitaji kuzungumza na mkuu wa wilaya wa eneo hili. Basi akaambiwa kwamba haina shida kabisa, tunaomba lisaa moja tutakuunganisha naye. Polisi huku nje wakaendelea na mjadala, na mjadala wao mkubwa ulikuwa je, kuna milango mingapi ya kuweza kuingilia na kutoka hapa benki? Wakaja kugundua kwamba kuna mlango mmoja tu. Ikabidi kuwapigia simu ndani huku jamaa hawa waliowateka watu, na wakamwambia kwamba tunaomba mjisalimishe kwa sababu hakuna namna yoyote ile mtaweza kukomboka ama kutoka hai katika jengo hilo. Mario akasema kwamba anaomba wadiscuss na timu yake kisha watarudi si muda mrefu. Wakati huu mjadala unaendelea hapa ndani, kumbe mwamba Fernando pamoja na Sebastian waliendelea kuvunja vunja huko ndani na kutoa pesa kadri wanavyoweza. Lakini pia simu ya bibi kizee mmoja ilikuwa ikiita. Ilikuwa ni siku ambayo mwanae alikuwa akimkumbusha kwamba leo ni birthday yake. Mario akamwambia huyu bibi kwamba happy birthday, usihofu utatoka hai. Na lakini kila kitu ambacho kinafanyika hapa ndani ya benki, hawa masniper walikuwa na uwezo wa kukitazama na kukiangalia vizuri kabisa. Kisha akawa anawapa taarifa wakuu wa vitengo na kuambia kwamba hawa jamani wakalimu vibaya mno, mpaka wakuu wa vitengo wakabaki wanashangaa. Lakini pia wakamtoa huyu mwanamama ambaye siku ya leo ilikuwa ni siku yake ya birthday, wakasema kwamba anatakiwa kutoka akasherekee na familia yake kama zawadi yake ya birthday. Lakini mwamba Mario akapigia simu tena hawa makapteni na kuambia kwamba nimekaa zaidi ya miaka 15 gerezani, kama tu mkuu wa wilaya atanihakikishia kwamba kifungo changu kitapungua baada ya kutoka hapa, basi naahidi kutoa ushirikiano. Maafande wakawa wamemkubalia mwamba ombi lake na kusema kwamba mkuu wa wilaya atafika hivi karibuni. Kweli kabisa, mkuu wa wilaya akawa amefika eneo la tukio na kuanza kuzungumza nao. Lakini mwamba Mario akasema kwamba ninataka kuzungumza na mwanasheria wangu, naomba kwanza hayo unayoyazungumza mwanasheria wangu aweze kuyasikia. Basi wakawa wameomba namba ya huyo mwanasheria wa huyu mwamba Mario, lakini Mario akawa ametoa namba ya moja kati ya watu ambao wameweza kuwashikilia humu ndani, kisha akabadilisha sauti na kuanza kuzungumza na mkuu wa wilaya. Lakini kote huku kuongea ongea ambako anakufanya ni kuhakikisha kwamba ananunua muda mwingi sana na serikali iwe bize kuwafikiria na kuwatazama katika maeneo haya, lakini wao wakati wanaendelea kupochua pesa kule. Baada ya kukamilisha mchongo mzima wa kukusanya pesa, basi moja kwa moja bana wakawafungia wafungwa baadhi katika chumba fulani hivi cha juu, kisha wakaanza kuhamisha pesa zote na kuzihamishia katika andaki. Na baada ya hapo mwamba Mario akawa amezima simu yake. Hii kitu ilimsababisha kapteni kuwa na wasiwasi, nini ambacho kinaendelea huko ndani mpaka wameweza kuzima simu. Sasa jambo baya zaidi ni kwamba kapteni alianza kuhisi kwamba huenda hawa watu wameandaa njia ya asili ya kuweza kutoroka, na aligundua kwamba hapa mbele kuni kama vile kuna andaki. Huku ndani huwezi kuamini bana, kumbe bunduki zote zile walizokuwa wamezishika ilikuwa ni matoi tu, wakawa wameyategesha hapo mbele na wakawa wanaondoka zao. Mtu wa mwisho kuondoka ndani ya mjengo alikuwa ni mwamba Mario, ambapo baada tu ya kuweza kutoka tu basi kila mmoja akachukua simu yake na kuwapigia simu ndugu zake na kuambia kwamba wako salama kwa sasa. Captain aliposikia kwamba eti mateka wako salama, akajua kwamba hawa jamaa walikuwa wamepitia njia ambayo ni asili sana, ikabidi kuagiza maafande moja kwa moja kupita katika maandaki. Captain Anaendelea kusubiria huku huku wengine wanaendelea kuingia ndani ya benki. Kumbe bana mwamba Fernando aligundua kabisa kwamba maafande watakuja kugundua kwamba hapa pana andaki. Kwa hiyo alichokuwa amekifanya, aliandaa boti ndogo ndogo huku chini ambazo zitaanza kwenda tofauti kabisa na mwelekeo wa maji. Yaani nyinyi mnakotarajia watu watakuwa wanaelekea, yeye akawa anaelekea tofauti na huo uelekeo. Captain akazidi kuhangaika huku ndani, lakini alikuja kugundua kwamba kuna sehemu moja hivi ilikuwa imeweza kutobolewa, lakini pia kulikuwa kuna bomu, na alikuja kulitazama bomu hili mara mbili mbili, akaja kugundua kwamba ili bomu ni feki. Akamuri vikosi vya usalama viweze kuingia hapa ndani haraka sana. Baada ya kuingia, lakini walikuja kushtukia kwamba kitambo sana manyoya tu yalikuwepo, yani hawa watu hawakuwepo hapa ndani. Wakapiga mbizi kwa umbali mrefu vibaya mno bana, na mwisho wa siku kuna sehemu ambapo alikuwa amemwandaa mjamaa mmoja hivi alikuwa amepaki gari yake, na hapa kwa chini kabisa wakapitisha mizigo yote na moja kwa moja wakasambaratika maeneo hayo. Mpunga ukagawanywa kwa kila mmoja wao, na baada ya mwezi mmoja kila mmoja anaishi maisha ya kidoni vibaya mno. Lakini siku moja asa mzee Barbas naye pamoja na utu uzima wake bana, si akaanza kushobokea video fulani hivi, na mwisho wa siku bana akaja kuchepuka bana we, mke wake akaenda kusema polisi kwamba mume wake alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wameteka benki. Polisi wakaanzisha msako mzito na wakakamata mmoja baada ya mwingine. Tunaonyeshwa miezi 7 baadaye Mwamba Fernando anaonekana akiwa anatoka gerezani, na hii inaonyesha kwamba Mwamba Fernando aliyajua haya yote kwamba iko siku moja watakuja kusalitiwa na siri yao itaweza kuvuja, lakini alitumia silaha feki kuhakikisha kwamba watapewa kifungo kifupi. We bwana we, mali zote zilizokuwa zimeweza kuibiwa kipindi kile zilikuwa ni bilioni 110, lakini polisi walifanikiwa kukusanya kama bilioni 20 tu, na bilioni 80 hazikueleweka wapi zilipo, na wakasema kwamba zilichomwa pamoja na ile gari ambayo ilikuwa imechomwa nje kule. Lakini kumbe miamba katika lile andaki waliokuwa wamelichimba kipindi kile cha zamani walikuwa wamezihifadhi baadhi ya pesa kule kama bilioni 80 na kitu hivi, lakini wale walikuwa wameondoka na bilioni kama 20 pekee. Sasa Mwamba Fernando ameweza kutoka nje, lakini Mario inaonekana kwamba ye hakuweza kabisa kukamatwa na kujumuishwa kabisa katika ule msala ambao wengine wote waliweza kupitia na kutupwa gerezani. Baada ya kumpokea, yupo naye katika gari ya kifahari, anamwambia kwamba rafiki yangu, umetoka gerezani na unakwenda kuyaishi maisha ya kitajiri kama kawaida, kwa sababu mlungula mzito sana wa fedha unakusubiri. Mwamba Fernando akamshukuru sana mshikaji wake Mario kwa kuweza kutunza pesa hizo nyingi sana ambazo aliweza kuzipiga dili kwa pamoja, na moja kwa moja bana, baada ya kushukuliana tu inaonyeshwa sini ambayo inaonyesha tukio zima lilivyoweza kufanyika. Mwamba Fernando alipoweza kutazama na kukumbuka yote aliyoweza kupita, akajikuta anacheka sana, na mwisho wa siku bana akawa anafurahia utajiri wake mpya ambao amekwenda kuanza baada ya kutoka gerezani. Kutokea mwanzo wa recap yetu mpaka hapa ambapo umeweza kufikia wakati huu, basi nikukumbushe tu kwamba ulikuwa na mimi naitwa DJ Paul.